Habari za Kristo, nataji kuambia habari za kuletea uzima. Kwa hiyo kuna watu wana maneno, kuna watu wanazungumza mengi, lakini mimi ninakuletea habari njema.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Wapenzi wa Tharcisse Hope Ministry TV, tunawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Kwa sasa hivi kwenye mkro ya kwanza mko na Bismana Bienvenue kwa jina maarufu Tony. Anapenda wasalimu nyinyi wote mko katika nchi yetu. Kuna watu wako Marekani wanatufuatilia, kuna watu wako Europe wanatufuatilia, pia na Asia pote, na hapa kwetu katika Burundi yetu ya Burundi, na pia mnafahamu kama Burundi iko kwenye continent ya Afrika. So tumepata mgeni wetu aliyopenda kutembelea kwa ajili atutangazie habari ya Mwenyezi Mungu. Amependa kufika hapa kwenye studio Tharcisse Hope Ministry. So tumependelea na yeye tumpokee na yeye aweze akataarifu wenye kufuatilia hii kipindi chetu cha habari ya Mungu. Karibu.
Asante sana kwa ndugu mpendwa ambaye amenipokea hapa katika studio hii. Na mimi kwa kujitambulisha kwa majina wanazoea kuniita FCB, yani kwa kifupi kwa majina yote wanazoea kuniita Evangeliste Chombo Bonfils. Nami ninasema Mungu awabariki watu wote ambao wanatutazama katika muda huyu, na tumepata tena fursa na kibali kuwa mahali hapa, na ni muda mzuri wa kwenda kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo ningependa kukuambia ndugu mpendwa ambaye unatusikia kwa muda kama na huyu, ambao unatufuatilia, ninahitaji kukuletea tu habari njema, habari za Kristo. Nahitaji kuambia habari za kuletea uzima. Kwa hiyo kuna watu wana maneno, kuna watu wanazungumza mengi, lakini mimi ninakuletea habari njema. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba wewe ambaye mahali pote ulipo utakaposikia ujumbe huyu, ninakuletea neno ambalo linasema nguvu ya neno. Ninaposema nguvu ya neno, kuna watu ambao wana maneno, kuna watu ambao wana uwezo wa kusema kila kitu, lakini kuna yule ambaye anayo neno, naye si mwingine ni Kristo Yesu. Kwa hiyo ndio maana ninakuzungumzia kwa jioni ya leo, kwa muda huu na saa kama na hii, nikikuletea ujumbe unasema eti nguvu ya neno. Acha basi bila kukawia, twende tukasome neno la Mungu katika kitabu cha Luka, ni sura ya 5, mstari wake wa 5 hadi wa 7. Tunaanzia katika mstari wa 4 ambapo nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi neno la Mungu: hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. 7 na mwisho nasema, wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amen. Yani tulikuwa tunasoma maneno ya Mungu ambayo yako katika kitabu cha Luka. Tunasikia habari za Kristo ambapo alikuwa akitembelea katika bahari, ambapo Petro alikuwa ni mahali ambapo alikuwa anazoea kufanyia kazi kila wakati. Na Petro alikuwa ni mtu ambaye ameheshimika, mtu ambaye ameaminika katika kazi ya urowaji. Lakini maandiko yanatuambia sema Yesu akaja asubuhi akawaambia sema, niazimeni chombo ili nipate kuingia kilindini, nipate kuingia baharini ili nipate kuzungumza na watu. Petro akamwambia chukua. Petro alipomwazima, lakini walikuwa wenye kusononeka, walikuwa wenye kuumia kwa sababu walifanya kazi usiku mzima lakini hawakupata chochote.
Yesu alipomaliza kufanya kazi ya injili ya kuhubiri, kama gisi nami ninakuhubiri kwa muda na saa kama na huyu, ninakutangazia habari za Kristo. Kristo alipomaliza akamwambia Petro aseme, ninasema sasa chukua chombo chako, ingia ndani ya maji, shusha nyavu upate kuroa samaki. Petro aliona kwamba ni miujiza, kwa sababu Petro katika uroaji wala katika kazi ya uroaji hapajawahi kuwa hata siku moja mroaji aliwahi kuroa asubuhi. Kazi ya uroaji inazoeka kama mtu anaroa ni usiku. Usiku wa manane ndipo anaporoa, kwa sababu katika mwanga, katika asubuhi samaki haziwezi zikaonekana. Lakini Petro akamtazama ule jamaa. Yesu alipomwambia aseme, Petro, ninakwambia shusha nyavu ndani ya maji kilindini ili upate kuroa. Petro alimwambia, Bwana mkubwa, tumeifanya hii kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini hatujapata chochote kile. Sikiliza mpendo wewe ambao unayetutazama kwa muda na saa kama na hii, acha nikutangazie nikwambie kwamba wenda umesikia watu wamekwambia, wamesema, lakini mimi ninakuletea habari ya Kristo. Kristo anaposema jambo kwenye maisha yako ni lazima litimilike, ni lazima lifanyike. Petro hakungoja kubisha, Petro hakungoja kutazama, alisema tu neno limoja, kwa sababu ya neno lako nitashusha nyavu. Yaani kwa tafsiri nyingine ni kusema kwamba Petro hakuamini kwamba hiyo kitu inawezekana, kwa sababu miaka yote ameroa hakuwahi kuona hata siku moja samaki zinapatikana asubuhi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amina.
Lakini aliposikia tu Yesu anasema, sikiliza nikwambie ndugu mpendwa, naye Yesu yuko anazungumza na maisha yako leo. Kama hujamwamini, mpokee Kristo, mpatie Kristo maisha yako. Kuna wengi ambao umewaamini lakini wamekuangusha. Kuna wengi ambao tumewategemea lakini leo wametuacha kwa sababu ni wanadamu. Lakini Petro alisikia neno tu limoja la Kristo. Hakusikia maneno, amesikia neno tu. Kwa sababu angesikia maneno asingeliweza kufanya yale ambayo Kristo alitaka afanye juu ya maisha yake. Yaani inatubidi tusikie kile ambacho neno la Mungu inasema. Ndio kwa maana neno letu la siku ya leo wala somo letu la siku ya leo linasema seme nguvu iliyoko katika ndani ya neno. Watu wana maneno, lakini Kristo anapofika ndani ya maisha ya mtu anasema neno limoja tu. Haleluya.
Amina.
Sasa ninahitaji nikwambie, Petro alisikia neno tu akamwambia aseme, Bwana mkubwa, tumeifanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini hatujapata chochote, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitafanya kile ambacho unachosema. Yaani kwa tafsiri nyingine ni kusema kile ambacho Kristo amesema ndiyo nitakachofanya. Nawe sikiliza kile ambacho Kristo anahitaji ndani ya maisha yako. Kristo hahitaji kingine, anahitaji umwamini, anahitaji umpokee, usikie neno lake, usikie yale ambayo anayohitaji. Kristo sio Mungu wala hajawahi kudanganya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kristo anaposema neno, yani anakuwa anamaanisha kile ambacho anachosema, kwa sababu maandiko anasema aseme niko nyuma ya neno langu ili nipate kulitimiza. Maanake Kristo anaposema neno ni lazima lile neno livae mwili na lioneshe kile ambacho Kristo amesema. Mwanadamu anaweza akasema kaidi nitakupatia kitu, lakini siku ikifika ukimkumbusha anakuambia seme nimesahau wala nina majukumu fulani. Lakini Kristo kwa sababu ni mwaminifu anasema vema, aseme ninaliheshimu neno langu kuliko hata gisi ninavyojiheshimu. Kwa tafsiri nyingine kusema kwamba neno lake ni kweli. Kama mtu anaweza akasema ninaheshimu neno langu kuliko hata najiheshimu, maanake kile ambacho alichokisema ni kweli. Kwa hiyo nami ninakwambia maneno ya Mungu, ninakwambia maneno matakatifu yaliyokuwa ndani ya Bible. Ndio ambapo Petro akasema huyu jamaa amesema hii kazi acha nami niifanye. Petro lakini akaona kwamba hii vitu havijawahi kuwa. Sasa Kristo anafanya vitu ambavyo wengine wategemei. Kristo anafanya vitu ambavyo watu hawazani kama vinaweza vikafanyika. Ndugu mpendwa, mahali pote ulipo, inawezekana kuwa unaumwa unatusikia, inawezekana kuwa una shida unatusikia, inawezekana kuwa umekata kitumaini, lakini ninakutangazia neno limoja, Kristo bado yupo na bado angali anafanya kazi. Inawezekana kuwa bado hujampokea, lakini leta maisha yako kwa Kristo, kwa sababu Kristo ni mweza wa kila jambo. Kristo wetu hajawahi kushindwa jambo lolote.
Amina.
Yeye ambaye ameweza kuchukua kubadilisha majira ya waroaji wanaroa usiku, lakini kwa neno la Petro akamwambia aseme, Petro, ninasema ingiza tena boti ndani ya maji na ushushe nyavu zako kilindini ili upate kuroa. Petro akajibu tu neno limoja, aseme kwa neno lako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aseme kwa neno lako nitaishusha. Yaani Petro alifanya kile ambacho neno la Mungu limesema.
Haleluya.
Aliposhusha, maandiko yanatuambia aseme Petro akaroa samaki wengi sana. Petro aliporoa akaanza kuroa, akaroa, hata watu walikuwa pale wameshangaa, wakaona muujiza. Inawezekanaje mtu kuroa samaki asubuhi? Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Yaani ilikuwa ni muujiza usio kwa kawaida. Huyu Yesu ambaye tuko tunakushuhudia ni Yesu ambaye tumemuona, ni Yesu ambaye tumesikia habari zake na tukayashuhudia. Ni Yesu ambaye ameweza kubadilisha hata maji ikawa divai. Ni Yesu ambaye ametenda miujiza, ameponya vipofu, ameponya viwete, hata wafu amewafufua. Sasa hajashindwa juu ya tatizo lako mpendwa. Anachotaka tu muamini na uamini neno lake. Amini kile ambacho neno la Mungu linasema, alafu mengine umwachie tu Mungu kazi. Anahitaji usikie neno lake, uwe mwaminifu kwake, umpende yeye peke yake na umwamini, ujue kwamba kile ambacho anachozungumza katika ndani ya Biblia uelewe kwamba ni kweli. Kwa sababu maandiko yanasema vema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 inasema aseme ahadi zilizokuwa katika mkono wake wa kuume ni ndiyo na amina. Yaani unapoomba unamwambia Bwana, tazama neno lako linasema hivi. Tazama Bwana, wakati wa Petro ulimwambia tu shusha nyavu akapata kuroa samaki. Nami Bwana ninasema nikumbuke, nisaidie, nionekanie katika shida hizi. Bwana wetu sio kiziwi eti asisikie, wala si mwanadamu eti aseme uongo. Alichosema ni kweli na ni amina. Kwa maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Korinto aseme ahadi zilizokuwa katika mkono wake wa kuume ni ndio na amina. Kwa tafsiri nyingine ni kusema unapomuomba Mungu anasema ndio, amina mwanangu, nimesikia. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ninakutaka kusikia neno hili, usikie yale ambayo Mungu anahitaji kwako. Mungu anahitaji tusikie neno. Hauwezi kuwa Mkristo pasipokuwa na neno. Lazima neno likae kwa wingi ndani yako, kama gisi maandiko yanatuambia aseme na maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani yenu. Pasipokuwa neno hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipokuwa neno hatuwezi kumshinda shetani. Hata Kristo peke yake alimshinda shetani kwa sababu ya neno. Maana maandiko yanatuambia aseme baada ya kupokea ubatizo akaongozwa na Roho kwenda nyikani. Hakuongozwa na mwanadamu, lakini aliongozwa na Roho kwenda nyikani kwa mafungo ya siku 40 bila kula bila kunywa. Lakini maandiko yanatuambia aseme baada ya kumaliza kipindi hicho Ibilisi akaja. Yaani kwa tafsiri nyingine si kwamba Ibilisi atatuogopa, lakini anaweza kututafuta, lakini tutakachomshinda nacho ni nguvu iliyokuwa katika neno. Yesu alikuwa anamaliza mafungo, alafu akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, chukua jiwe uligeuze kuwa mkate. Kristo amemjibu akamwambia imeandikwa. Ndugu mpendwa, ni lazima tutumie neno katika kila jambo. Sasa utatumiaje neno wakati hupendi kusikia neno la Mungu? Utatumiaje neno wakati hupendi kusoma neno la Mungu? Neno ndio uzima. Neno ndio linaloleta uzima. Maandiko yanatuambia vema, aseme neno ndilo linaloleta uzima. Hakuna kingine tunachopata kwa nguvu, hakuna kingine tunachopata kwa uwezo isipokuwa neno la Kristo. Akamwambia tena aseme kama we ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Alichukua akamtembeza, akamwonyesha milki zote za dunia, akamwambia kama we ni mwana wa Mungu, jitupe chini, hivi vyote nikupatie. Aseme imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Yaani Kristo asingelikuwa na neno asingeliweza kumshinda shetani. Sasa vita unavyovipitia mwana wa Mungu, usiwazi kwamba utavishinda pasipokuwa na neno. Lazima uwe na neno. Katika maombi omba ukitumia neno. Katika soma neno, tafuta muda wa kusoma neno. Maana neno lina uwezo, neno lina nguvu, neno linabomoa, neno linafungua. Vile vyote ambavyo walifunga juu ya maisha yako, neno ndio inayoweza kufungua. Ndio maana Petro alisema vizuri, aseme kwa neno lako nitashusha nyavu. Yaani hakushusha nyavu kwa sababu yeye lakini kwa neno ambalo alilosikia. Inawezekana marafiki zake walikuwa pale, wakina Yakobo, wakina Yohana walikuwa pale, walimwambia aseme Petro, miaka tumeroa, siku gani ulishawahi kuona tunaroa asubuhi?
Kuna watu walimwambia acha, usisikie hayo maneno, usisikie hivyo huyo jamaa anakuambia, usisikii, usisikii. Kama gisi tunaishi katika maisha, watu wameshatubadilishia majina, wanasema tangu mlianza na huyo Mungu wenu, leo mko wapi? Mshafika wapi? Lakini nahitaji nikutangazie, Kristo wetu ni mwaminifu, wala hajawahi kushindwa. Kristo ambaye tumemtumainia, Kristo ambaye tunamtegemea ni Kristo ambaye ni mwaminifu. Ndugu mpendwa, ninahitaji kukutangazia mahali pote ulipo, we ambao unatusikia, inawezekana unaweza kuwa uko katika gereza, inawezekana unaweza kuwa uko katika shida, inawezekana unaweza kuwa uko katika magonjwa, inawezekana unaweza kuwa umekosa kazi. Ni mahali pengi sana umepeleka barua ya kuomba kazi, lakini haujaona majibu, lakini haujaona chochote. Ndugu mpendwa, usikate kitumaini, lakini ninahitaji kukuambia kwamba Kristo ambaye tunaye anaweza, kwa sababu neno lake ni kweli na ni amina katika wanawake. Na wewe ambao unanisikia, wenda hujamwamini Kristo, ni wakati wako wa kumpokea Kristo Yesu. Njoo kwa Kristo. Sisi ambapo tuko ndani ya Kristo tunayashuhudia haya kwa sababu tumemwona Kristo akitenda. Mimi hapa ninakushuhudia. Kama leo unaweza kuniona ninazungumza hivi, nimezaliwa lakini ilifikia kipindi mpaka nikatafuta kuwa bubu, kwa sababu kuna ugonjwa ambao ulinivamia mpaka nikatafuta kuwa bubu. Lakini Mungu akasaidia, Mungu akaniokoa kwa neno lake. Hivi kama leo tunasimama hapa tunatangaza habari za Kristo, ni kwa sababu tumemwona huyo Kristo. Kama leo tunaweza tukashuhudia matendo makubwa ya Kristo, ni kwa sababu tumemwona. Ndugu mpendwa, sioni kingine cha kukupatia kwa jioni ya leo isipokuwa kukuletea neno hili, isipokuwa kutangazia injili hii. Nina imani kwamba umetusikia, nina imani kwamba mahali ulipo neno hili likakufariji. Kama ulikuwa umekata kitumaini, ninakutangazia tena kwamba nguvu ya neno bado ingali inafanya kazi, na ninatumaini kwamba utakaposikia neno hili itabadilisha kitu juu ya maisha yako, italeta mambo mapya juu ya maisha yako. Acha nikutakie muda wote ambao utakaosikia maneno haya, Mungu akubariki na Mungu akuwezeshe na Mungu akujibu katika haja ya moyo wako, yale yote ambayo unaomba, kwa sababu alijua kwamba haja ya Petro ilikuwa ni samaki, ndio kwa maana amempa samaki. Ingelikuwa Petro hana haja ya samaki, Kristo asingelimpatia samaki. Ndio kwa maana Kristo alijua kwamba haja ya Petro ni samaki, ndio kwa maana alimwambia ingiza tena boti yako ndani ya maji na ushushe wavu ili upate kuroa. Yesu anajua kile ambacho unachokihitaji, anajua haja ya moyo wako. Mtumainie tu na umtegemee. Petro alisikia neno limoja tu, hakusikia vitu viwili, alisikia kitu kimoja. Akamwambia, Bwana, tumeifanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujaona chochote, lakini kwa neno lako, kwa neno lako nitashusha nyavu. Nami nakutangazia kwa neno la Kristo, Mungu abadilishe, akupe haja ya moyo wako kama gisi alivyokutana na Petro akampa haja ya moyo wake. Kwa hiyo ndugu mpendwa ambaye unatusikia katika muda huyu, ninakuombea baraka na nina imani kwamba utakaposikia hichi Mungu atakuwezesha na Mungu akubariki. Nasema asante, amen.
Amen. Tunafurahi sana kwa mahubiri yako mgeni wetu, na tunafurahi kwa kipaji chako Mwenyezi Mungu aliweza kukupa, na Mwenyezi Mungu azidi kukupatia kingine zaidi ya hicho ili uweze kufika mbali. Tumefurahia na tumeshiba, na nina imani na wenye walitufuatilia na wako wanatufuatilia sasa hivi wamefurahia penye wapo. Mwenyezi Mungu azidi kuweza kutupa nguvu, tuendelee kuwa tunawapa mahubiri ya Mwenyezi Mungu gisi wanaendelea kuituomba. Na kingine, wewe unaweza kutuambia sehemu unaingilia katika kanisa, na ili watu waweze kujua sehemu wanaweza kutafutia kwa maombi yako, mahitaji, wanaweza kuhitaji maombi yako, wanaweza hitaji na kuweza kuwasaidia kwa kuwaongoza. Jinsi vilivyozungumza kwamba kuna watu wanatupa kitumaini kwa Mwenyezi Mungu. Ulizungumza gisi na wewe uliweza kuponea kuwa bubu. Bubu ni yule mtu mwenye hawezi kaongea, lakini sasa hivi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ulituonesha kama Mwenyezi Mungu aliweza kuonesha kama ana nguvu Katika maisha yako na katika maisha ya mwanadamu wote, akakuonyesha unaweza kaongea kesho ukanitangazia neno la Mungu. Tumeshukuru sana. Sasa kwa wale watu ambao wanatazama mbele, unaweza kawaambia unapotoka ni wapi, unaingilia kanisa gani? Asante.
Ya, na ninayo tena ule moyo wa shukurani kwa ndugu wapendwa ambao wametupokea katika studio hii. Nasi tuseme Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri ambayo mko mnaifanya kwa kusogeza injili ipate kufika mahali ambapo inahitaji kufika.
Amina.
Kuna mahali pengine hatuwezi tukafika kwa mguu, lakini tunapata nafasi ya kuhubiri injili hata watu kwenye masimu, watu sehemu yote wapate kusikia kile ambacho Mungu anahitaji juu ya maisha yao.
Ndio.
Kwa tafsiri nyingine ni kusema kwamba tusipate sababu kusema aseme kwamba sikusikia, kwa sababu Mungu hana mpango mbaya na watu.
Ndio.
Anao mpango mzuri. Ndio kwa maana kila siku kama gisa aliwapatia mafunuo ya kutengeneza hili jambo ili watu waliokuwa mbali wapate ujumbe huyu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa hiyo bila kukawia, nini anza najitambulisha, na hivi naweza nikajitambulisha na kwa kutoa address pia. Nimesema kwamba kwa majina naitwa FCB kwa kifupi, kwa kirefu wanazoea kuniita Evangeliste Chombo Bonfils. Ndio majina ambayo wananizoea kwenye huduma.
Ndio.
Ninaingilia katika kanisa la Adonai Charama.
Ndio.
Ni karibu hapa juu na mahali ambapo wanazoea kuita msale ya Mtana. Yaani ukifika pale kwa Ave Marie karibu na ile kambi ya Sokartier, mbele utaona sale inaitwa Mtana, mbele hapo pako kanisa pale.
Ndio.
Ndipo mahali tulipo pale, tunafanyia kazi ya Mungu pale kama vile wainjiliste. Tuko pale, tunao wachungaji wetu wazuri tunaofanya nao kazi ya Mungu pale. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakayejisikia tunamkaribisha.
Ndio.
Tunakuwa pale kila siku ya Jumamosi saa 3 kwenye maombi ya ufungulivu hadi saa 7 tunakuwa tumemaliza.
Ndio. Ndio.
Jumapili pia tunakuwa na ibada ya watu wote, tunaanza saa 3, na pia Jumatatu hadi Ijumaa tunakuwa na maombi ya asubuhi, yani wanaita mapambazuko.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mtu yote ambaye anaweza kujisikia kuja tunamkaribisha. Kwenye mapambazuko tunakuwa kuanzia saa 11 na dakika 45 mpaka saa 12:30. Hata pia na siku ya 4 tunakuwa pale kwa katika muda mzuri wa sifa na maabudu. Tunaanza saa 11:30. Kwa hiyo kwa machache naweza nikasema kwamba ni hayo. Wewe ukitutafuta tunapatikana hapo. Hata nawaza hiyo inatosha.
Inatosha kabisa, inatosha, inatosha.
Ya, asante.
Tunafurahi sana kuona unatuambia address zako zote, hata mtu anaweza kutafuta, anaweza kukupatia hiyo sehemu zote tunaweza kutangazia, na tunashukuru sie na si pia kuona uliweza kufika hapa, na Mungu aweze kukupatia kipaji na nguvu na muda mrefu wa kuweza kuishi kwa hii dunia ili uweze kuokoa wanadamu Mwenyezi Mungu aliweza kutia kwa hii dunia ili waongoze na jambo lake la Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Asante sana.
Asante pia.
Asante sana wasikilizaji wapenzi wa Tharcisse Hope Ministry TV kuweza kutufuatilia haya maongezi na mahubiri ya ndugu yetu hapa aliweza kuja kutuhubiri. Tunawashukuru sana kwa gisi mliweza kuacha makazi zenu, mliacha vitu vingi sana vya kufanya, lakini mkapenda kufuata mahubiri ya mgeni wetu aliweza kutembelea kwa hii studio yetu. Tunawatakia jioni njema na usiku mwema. Asante.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.